Bado unakuwa ni mwaka mzuri sana, mwaka positive kwa wasanii wakubwa Triple Threat kutokea nchini Nigeria, Davido, Wizkid and Burna Boy. Mwishoni mwa mwaka 2021 mwezi Disemba tarehe 31, via Insta story ya Burna Boy alisema kwamba yeye pamoja na Davido wamemaliza beef lao na kwamba kila kitu kipo sawa. And mwaka huu sasa mwezi Januari, siku ya jana, msanii Davido alipokuwa kwenye moja ya club huko Lagos kwenye sherehe ya ufunguliwaji wa hiyo club, na yeye akiwa amehusishwa kama mtu star ambaye alitoka kufanya appearance, akakutana na Wizkid L kwenye hiyo club, na hii ni kwa mara ya kwanza nakutana wawili hao tangu Davido amchane Wizkid na Burna Boy ya kwamba wao wameungana wawili kwa pamoja kuweza kumshusha yake muziki na hawezi kuwa ni Mungu ndiye aliyempangia yeye kuwa pale. Sasa tuliona mara baada ya hapo Burna Boy and Wizkid ukaribu wao ukaongezeka zaidi and Davido akawa kama ametengwa bad. Siku ya jana walipokutana huko Lagos wakakumbatiana kwa furaha, na hiki ni kitu ambacho kimechukuliwa in a positive way na mashabiki wa muziki wa pande zote mbili, mashabiki wa Wizkid and Davido. Na kwenye hii video inaonyesha mara baada tu ya kukutana Wizkid and Davido wakawa wamekumbatiana, na Wizkid akawa kama anamnongoneza kitu and Davido akaonekana kufurahi zaidi. Sasa hii imeonyesha wazi kwa sasa kuna beef kati ya Davido and Wizkid mara baada ya kumaliza beef lake Davido and Burna Boy. It's all about positivity, na kama ambavyo walikuwa wakipambania wakisema kwamba kwa sasa inabidi kuweka hizi tofauti pembeni na kupigania muziki wa Afrika kuhakikisha unaenda mbali, na hiki ndicho ambacho kwa sasa wameamua kukifanya wawili hawa, yani Wizkid and Davido. Ukumbuke wawili hawa way back waliwahi na beef la muda mrefu sana, wakalimaliza and wakarudi tena kuwa na beef kubwa, and now wameamua kusquash, na hii ni kutokana na hiki ambacho wameamua kukifanya, kukutana kwa pamoja kwenye club huko Lagos na kushow love kama hivi. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.